Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HBABA. HBABA bwana, naona ameamua kuilipua show ya Diamond Platnumz ambayo hivi leo alikuwa mkoa gani?
Walikuwa Dodoma leo, walikuwa katika
Walikuwa Dodoma pala, sio? Na walikuwa wanauzindua sensa eh?
Mambo ya sensa ambayo itafanyika mwakani mwaka 2022. Kwa ni miongoni mwa wasanii Diamond, Nandy, Alikiba walikuwa kule wanatoa burudani kwa event ambayo ilikuwa inafanyika siku ya leo.
Alikiba. Bwana HBABA anasema bwana Diamond amekaribishwa vizuri. Bwana anakuja Diamond uwanjani. Eti watu wako kimya.
Lakini vibe ile kwa sababu unajua walitegemea kwamba sasa tunamkaribisha kwenu Diamond Platnumz, afu zile shangwe wana watu waitikie wengi. Sasa hicho ndio nakusubiri HBABA na hajakiona baada ya kutaja tu jina, shangwe hajaziona watu kwa kushangilia kwamba hey, jamani Diamond anaingia, wakaanza kufurahia. Kwa hiyo akaona kwamba tayari huyu ndo anguko kubwa la huyu mwamba. Huyu mwamba sasa ameenda kuporomoka, sio kuanguka, ameporomoka. Sababu huenda zamani walikuwa wakimtaja Diamond watu wanashangilia, wanapiga makelele. Sasa imekuwa tofauti.
Na anasema kwamba sasa hivi waliobakia wa kushabikiwa hivyo na kupigiwa kelele ni yeye pamoja na Harmonize basi Tanzania nzima.
Kwa maana yake mashabiki wamerudi kwa HBABA.
Yani ni yeye pamoja na Harmonize.
Kwamba HBABA akisimama sehemu au ana show peke yake bila labda sio ajenda na Harmonize wala nani, anapanda HBABA, kwa vibe itakuwa ni kubwa sana kuliko ambao leo Diamond akaweza kupokea huko Dodoma. Anachomaanisha ni hivyo.
Ndicho anachomaanisha.
Hatari sana. Inawezekana, lakini kwa sababu huwezi jua ndugu yangu, kila mtu sana ana kila shetani na mbuyu wake. Huwezi jua yeye anatumia dawa gani za kuweza kushabikiwa. Huenda Diamond nguvu zake zimeisha, kama alikuwa anatumia naye ni aje ni aje zimeisha nguvu. Nakwambia Diamond kajitutumua, akajaribu kuimba lakini wapi?
Bwana, hebu tumsikilize hapo HBABA.
H ba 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 H ba ba H ba ba H ba ba. Ebare, nataka niwaambie kitu kimoja. Swala la muda ni swala la kuzingatia sana ndugu zangu, kiukweli kabisa. Leo kuna tamasha moja limefanyika mkoa mmoja hivi. Sijaamini. Anakuja fulani, watu kimya. Yaani wanaangalia tu. Kajitutumua kimya. Kaimba kimya. Anachokifanya kimya. Sasa wewe unafikiri watu wa sasa hivi ndio wale wa miaka ya nyuma? Watu wa sasa hivi ni HBABA, Konde Boy Jeshi. Nikupe taarifa. Wewe leo kupanda watu wanakuangalia, ndio ujue muda umekwisha. Poleni sana ndugu zetu.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nikiwaambia kwamba Diamond muda wake umeisha jamani, mnabisha. Sasa ndo show gani ile jamani? Alafu eti anategemea kwenda kufanya show Marekani. Diamond muda wake umeisha.
Yeah,
Tungoje wasanii wengine.
Naona kama vile hapa wameliongea sana watu. Nimeona Wasafi wameweza kuposti jinsi ilivyokuwa, watu walivyokuwa na vibe, wanapiga show, watu wanaitikia, watu wengi walikuwa kule, of course watu walikuwa wanaimba na Mondi. Nahisi wameliona wakina HBABA wameweza kupiga majungu, wakasema okay, sasa tuonyeshe kama jinsi watu walivyokuwa na vibe. Umeona labda kipindi anaingia kuonekana watu na vibe kivile, lakini watu wanakaa walikuwa wanasherehekea, wanaimba na yeye, wakaimba, akapiga magodoro pale, imekuwa na watu wanaamka, ameingia Nandy akamsha, vibe, yani wote kwa na vibe kiukweli.
Au mgesa kwamba kwa mawazo yako ya kumwombea mabaya mtu aliyekuzidi kimaendeleo, it's so sad I say. Umegesa kwamba hajamwombea mabaya ila kampa ukweli. Diamond kaisha.
Kaishiwa. Na Diamond anakwambia alikuwa anasema kwamba mwaka huu, mwaka 2021 ndio mwaka ambao yeye kaanza muziki rasmi, kwa sababu ile miaka mingine hakuwa na mbinu ambazo alikuwa haja target kwenye masoko makubwa zaidi, lakini mwaka huu ndo ameanza kila ngoma yake anayoitoa sasa anakuwa na target masoko makubwa zaidi. Na hata kwenye masuala ya digital, masuala ya kuuza mauzo yale, kama alikuwa anategemea hata YouTube tu peke yake nini, huku anatumia nguvu kwenye mitandao zingine alikuwa anatumia nguvu. Lakini akasema mwaka 2021 ndo nimeamua sasa nataka nifanye muziki rasmi kwa mwaka huu na kuendelea. Alafu watu wanasema kaishiwa. Huenda kweli kaishiwa, kwa sababu Wanamuona tofauti.
Yaani mtu anajiona kwamba mimi bwana ndo naanza mziki rasmi.
Anaanza muziki, alafu watu wasema umeshaisha, una mpya sasa hivi wewe, hauna kitu kabisa, umeshaishiwa.
Alafu mwingine anakuambia bwana umeisha wewe.
Huenda lakini watu za kimtazamo.
Huyu mwingine sasa kwamba ukweli upi jamani? Acheni wivu sio kuwa na maana. Mtoto wa mtu kwa umri wake na elimu yake ndogo kupigana inatosha, kwamba akapigana inatosha ise. Anasema kweli watu wabaya bwana. Kwamba anasema kwamba Diamond kutokana na elimu yake, umri wake, kwa jinsi ambavyo anapigana inatosha.
Elimu yake inatosha. Haina haja tena kwanza kumwongea si ni nini, inatosha. Kijana anajitahidi sana.
Huyu hapa akaja akasema basi asilete sifa za kijinga. Yeye kama ni mkubwa mbona anashindwa kunenepa kwa roho mbaya?
Jamani. Kwa hiyo nani Diamond anashinda kunenepa? Sasa toka zamani mbona yuko hivyo hivyo? Au ndio kwa sababu anenepi, kwa sababu roho yake ni mbaya? Watu wana maneno.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani pale alienda kufanya show au kaenda kuhamasisha sensa? Tumia akili wewe HBABA.
Kwamba alikuwa ameenda, alikuwa sio kwenye show, lakini pale pia wale unajua wale huwa wanaitwa, unajua Watanzania sisi waga ni watu ambao kidogo huwa ni wagumu. Huwa ni wagumu kuelewa, ni kusema kwamba wanaenda kutoa uelimishaji kuhusiana na mambo ya sensa ambayo itafanyika mwaka, watu hawatokei kwa sababu wanasema ya sasa inahusu nini mambo ya sensa.
Hamna kwa mtu.
Lakini wakisema kwamba atakuwepo Alikiba, atakuwepo Diamond, atakuwepo kina Nandy, wale wasanii ambao ni watu wanapendwa.
Hivi unakuta wale watu unakuta hata wengi wanaenda pale pia sio kwa sababu hata ile elimu inayotolewa.
Sio hiyo, yani hamna kabisa. Yani walioenda pale mambo yanahusika na mambo hayo labda wale viongozi wenyewe, lakini raia kabisa kwamba acha nikasikilize masuala ya sensa, kwa sababu mimi nakumbuka nilikuwa 2012 hiyo ni wana sensa iliyofanyika 2012, watu wakawa wanakimbia, wanafunga milango, wakiona wale wanaohesabu wasema wamekuja, fungeni mlango, wanakimbia. Sema sasa ni nini, mbona wanakimbia kitu gani? Kwa sababu wanataka kujua idadi ya watu, unamiliki nini. Watu wakawa wanakimbia live, mimi mwenyewe majirani kabisa namuona hivi anafunga mlango, sema sasa mbona wanakimbia?
Live kabisa.
Hao wasesa wamekuja sasa. Wale nikamuuliza kwani wana tatizo gani hao wasesa? Akasema hao sio wakishahesabu si ni nini, wanakupa si majitu gani? Akasema hizi imani za sisi wa Tanzania, elimu ndogo, tunashindwa kuelewa kwamba wanapofanya vile ni kuleta mipango. Unajua sasa kwamba tuna idadi asili ya watu fulani, tuna idadi mkoa fulani, kuna idadi ya watu kadhaa, inatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi na hivi kuweza kuleta maendeleo zaidi.
Mipango ya nchi itakuwaje?
Lakini mtu anakuwa anahisi kama vile ni kitu ambacho ni cha ajabu. Yani ndio hivyo sisi Tanzania huwa hatutilii maanani vitu ambavyo ni positive. Wanakuwa ni sisi kuuawa tu yani. Waga sisi wa Tanzania tunahisi hapa mimi hapo wanakuja kuniua. Wakiona sesa mwaka 2022 kofia na ile matisha nasema namna hao ni wanani hao? Tunataka una mifugo wangapi? Sio kwamba eti zile mbuzi wakisha kuuliza mbuzi wako watazichukua.
Wanakunyang'anya.
Watu kwa nahofia hivyo, wanaweza kusema hivyo, ukisema nyingi wanakunyang'anya. Hamna, nataka kwa sababu zile idadi zinajulikana, kama ukuta hata tuna mbuzi sasa hivi nchi hii na mbuzi 80,000 au milioni 80. Kwa hiyo hizi mbuzi kama tukitokea tukafungua hiki na hiki na hiki ndio tukapata hiki tukapata faida hii. Lakini mtu ukisema ng'ombe ukiwataja wengi tu wanakuja kunyang'anya serikali, wanakuwa na imani za hivyo. Hapo ndio maana inabidi watumie kina Diamond kwenye uhamasishaji ili waende wakasikilize. Na inatakiwa sasa wanaanza kwanza kuongea viongozi ili wakina Diamond wawe wa mwisho. Wakiwa watu wa kwanza, uwanja unabaki mweupe.
Sasa kwamba sasa hivi nyakati za Mondi zimeisha kusema ukweli. Yaani alivyokuwa anaimba spika zina koroma. Alafu kama anajilazimisha kuimba anafoka kweli kweli. Hebu angalia alivyopanda Alikiba pamoja na Nandy, ndio ujue nyakati zipo mwishoni sana. Yaani amekwisha, au mganga wake hana mbinu za kutoa jamani, za kumtoa upya.
Za kumrudisha mjini. Haya.